La asubuhi linapoangaza kwenye Golden Gate Palace, kaka na dada Hisham na Asma wanajitayarisha kwa safari ya maisha. Ni mwaka wa 791 CE na Abbasid Caliphate yuko kwenye kilele cha utawala wake, ukianzia India hadi Afrika Kaskazini. Ukiwa na zaidi ya wakazi nusu milioni, mji wake mkuu wa Madina al-Salam ndio unajulikana kama Baghdad. Ndio mkubwa zaidi katika dola ya Kiislamu, pengine ulimwengu kote, na una umri wa miaka 30 pekee. Asma na Hisham wataondoka wakati wa machweo kuelekea Hajj, hija takatifu ya Mecca. Watu wengi hufunga safari wakiwa wakubwa na matajiri zaidi, lakini Hisham na Asma wametaka kufanya safari hii pamoja tangu wakiwa watoto. Wanakusudia kusafiri na msafara mkubwa wa Hajj ambao unalindwa na askari wa Caliph. Caliph al-Rashid mwenyewe pia anasafiri na msafara mwaka huu. Msafara wa Hajj ni kama mji mkubwa unaotembea wenye askari, wapishi, madaktari na wafanyabiashara, watumishi na watu waliofanywa watumwa. Safari ni ndefu na ina hatari kama vile magonjwa, wizi na kupoteza maji mwilini. Kwa sababu ya hatari hizi, Hisham na Asma wanataka kusafiri na kundi kubwa. Lakini hitilafu ya dakika ya mwisho inatishia kutengua miezi ya kupanga kwa makini. Ndugu hao wanapotembelea sokoni ili kuangalia vifaa ambavyo wamenunua, mfanyabiashara anawaambia ngamia wao mmoja ameugua na hana ngamia wa kuwabadilishia. Bila ngamia, ndugu hawawezi kuondoka na msafara. Wanatafuta sokoni, wakitangamana na watu wa makabila mbalimbali kama vile Waajemi, Waarabu, Waturuki, Waafrika na Wahindi, na wanaofuata dini mbalimbali kama vile Uislamu, Uyahudi, Ukristo na Uzoroastria. Soko inauza kila kitu, kuanzia vitu vya ufinyanzi, glasi ya Kimisri na karatasi kutoka Samarkand, hadi hariri ya Kichina, dhahabu kutoka Afrika na manyoya ya mbweha kutoka kaskazini mbali. Ila kwa kuwa msafara unaondoka leo usiku, hakuna mtu aliye na ngamia. Ingawa Hajj kimsingi ni safari ya kidini, ndugu hawa wana matumaini mengine ya kibinafsi. Kwa hiyo, Hisham na Asma hutoka kwa familia tajiri na wote walikuwa na wakufunzi wakiwa watoto. Hisham anasoma kuwa msomi, kuanzia sarufi ya Kiarabu hadi sheria ya Kiislamu na ushairi wa mapenzi wa Kiajemi, kisha kwa hisabati iliyoongozwa na India na falsafa ya Ugiriki na tiba. Huku wasomi kutoka sehemu zote za milki hiyo wakisafiri kwenda Mecca na vituo muhimu vya kielimu njiani, Hajj ni fursa nzuri ya kujifunza. Asma wakati huo huo ana matarajio ya fasihi. Kama mwanamke, maisha ya usomi rasmi hayapatikani kwake. Badala yake, anaheshimu ustadi wake kama mshairi. Yeye anatarajia kutunga ushairi kuhusu safari ambayo itavutia umakini wa wanawake muhimu katika jiji na labda Malkia Zubeida. Ndugu hao waligawanyika ili kutafuta ngamia. Hisham anaelekea kwenye maktaba kuuliza ushauri wa wasomi. Msomi mzee anayesoma Galen na Hippocrates anamwambia jinsi ya kutibu jeraha. Mtafsiri wa Kiaramea kutoka Dameski anashiriki orodha ya mimea muhimu ya tumbo kusokota. Mshairi wa Uajemi anataka kushiriki ushairi wake wa karibuni, ila Hisham haoni jinsi hiyo itampatia ngamia leo usiku. Kwa hivyo anakataa kwa heshima. Anaposema kwa heri, wanampa majina ya wasomi muhimu wa theolojia kutembelea Madina njiani kwenda Mecca, lakini kufika huko atahitaji ngamia. Asma anatembelea binamu mkubwa aliyeolewa. Msichana aliyefanywa mtumwa anafungua mlango na kumpeleka Asma eneo la wanawake ambapo wanaume hawawezi kuingia. Binamu yake anataka kusikia ushairi wa hivi karibuni wa Asma, lakini Asma ana haraka na anaelezea shida yao. Ana bahati, mume wa binamu yake ana ngamia wa kuwapa. Mipango yao iko sawa mwishowe. Wanafanya maandalizi yao ya mwisho. Kwa nyakati zilizowekwa kwa wanaume na wanawake, kila mmoja hufanya kazi ya kitamaduni katika moja ya bafu nyingi za umma za Baghdad. Jua linapotua, wapiga mbiu wa jiji wanatangaza kuondoka kwa msafara, na watu wa mji wanamiminika kushuhudia wahujaji wakienda. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwa kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.